Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo Felix Tshisekedi amesema jeshi la kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF itaondolewa mashariki mwa nchi hiyo iwapo itashindwa kutekeleza majukumu yake na kuleta amani ifikapo Juni. "Tunaamua kutoa kikosi hiki na kuwashukuru," alisema Jumanne nchini Botswana ambako yuko katika ziara ya kiserikali. EACRF ilipelekwa katika eneo hilo mwezi Machi ili kusaidia kukabiliana na uasi wa waasi wa M23, lakini tangu wakati huo imekosolewa kwa kushindwa kuwaondoa waasi hao katika eneo hilo. Rais Tshisekedi pia alionyesha kuchoshwa na jeshi la kikanda ambalo alisema halifanyi kazi kama ilivyotarajiwa na DRC na inadaiwa kuwa lilikuwa likishirikiana na waasi. Katika baadhi ya mikoa, jeshi la kikanda linaishi pamoja na magaidi wa M23. Hii haikuwa sehemu ya mpango huu. Makubaliano yalikuwa kuondoa vikosi vya M23 na kusitisha mapigano, aliongeza. Kauli yake inakuja siku moja baada ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kukubali kupeleka wanajeshi wake mashariki mwa DRC. Kiongozi huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo pia alikosoa mamlaka ya Kenya kwa kujiuzulu na kuchukua nafasi ya kamanda wa kikosi cha kwanza Jenerali Jeff Nyagah kutokana na vitisho ambavyo havikuthibitishwa.